Tunaishi katika dunia ambapo kuna changamoto nyingi, kuna vikwazo, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa mbele yetu kutuzuia kuyaendea malengo pamoja na ndoto kubwa tulizonazo. Sasa hiki kitu huwa kinawafanya watu wengi wakate tamaa na washindwe kuendelea kuyafanyia kazi malengo na ndoto zao kubwa. Lakini siku ya leo niko hapa kukupa ujumbe wa matumaini. Niko hapa kukwambia kwamba haupaswi kukata tamaa, haupaswi kurudi nyuma na haupaswi kushindwa kuendelea kuzifanyia kazi ndoto zako wala malengo yako. Na kwa sababu hiyo ninaenda kukupa sababu 15 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe pia haupaswi kukata tamaa. Kwa hiyo ninaenda kukupa sababu 15 za nguvu sana. Kaa mkao wa kula ili tuweze kuanza na uweze kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Sababu namba 7, sababu muhimu sana, usikose. Sababu ya kwanza kwa nini hatukati tamaa ni kwa sababu tuna ndoto kubwa. Ndoto ambazo tunapaswa kuzifanyia kazi. Ndoto ambazo tumejitoa kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi ili ziweze kutimia. Nakumbuka mwaka 1962 John F. Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani wakati huo alisimama na kuambia watu kwamba sisi tunachagua kwenda mwezini. Sisi tunachagua kwenda mwezini. Sisi tunachagua kwenda mwezini. Ni ndani ya muongo huu tutafanyia kazi malengo mengine pia, lakini hili la kwenda mwezini lazima tulifanikishe. Miaka karibia 7 iliyofuata wakawa wameweza kufanikisha hilo jambo. Hii ni kwa sababu kulikuwepo na ndoto kubwa. Ukweli ni kwamba hakuna jambo lolote kubwa ambalo unaweza ukalifanikisha kama hauna ndoto kubwa. Mara nyingi sana nimekuwa nikiongea na watu, na moja ya swali kubwa ambalo huwa napenda kuwauliza watu, nini maono yako makubwa ulionayo? Unajiona wapi miaka 5, miaka 10, miaka 20 inayokuja? Na unajua nini? Cha kushangaza ni kwamba watu hawana haya malengo makubwa. Watu hawana hizi ndoto kubwa. Kwa hiyo mtu miaka 5, miaka 10 ijayo, yani hajaweka picha kubwa ya wapi anapaswa kufika, ni nini anataka kufanyiwa kazi. Nakumbuka miaka kadhaa wakati nipo chuoni, nilipokuwa nikipata nafasi ya kukutana na mtu yeyote, nilikuwa nikimuuliza, hebu niambie sasa, miaka 5 ijayo una plani nini? Na jibu kubwa nililokuwa nikilipata kutoka kwa watu ni kwamba Mungu atatenda, Bwana atatenda miujiza, mambo yatajipa yenyewe. Ya nini nijihangaishe na miaka 5, miaka 3 ijayo wakati maisha ni sasa hivi? Na majibu mengine mengi sana. Najua Bwana atatenda, ya ni kweli kabisa. Najua Mungu yupo nyuma yako, sahihi kabisa. Lakini Mungu atabariki juhudi pale ambapo ataona wewe pia kuna sehemu unaweka juhudi. Mungu atabariki ndoto zako kama wewe mwenyewe pia utakuwa umeweza kuziweka wazi na zinajulikana. Kwa hiyo hakikisha unajua wapi unataka kufika miaka 5, miaka 10, miaka 20 ijayo, mpaka miaka 50, mpaka hata miaka 100. Nadhani nimekuwa nikiwaambia watu hiki kitu kwamba fikiria kwa mfano mtu kama Jack Ma anaanzisha kampuni yake ya Alibaba, anafikiria karne 3 kwamba hii kampuni yangu idumu kwa karne 3. Anafikiria hata, yani ni wazi kwamba karne ndani ya hizo karne 3 hata kuwa bado anaishi hapa duniani, lakini anafikiria huko. Unapaswa kuwa na ndoto kubwa za namna hii. Siku moja nilikuwa nikiwachangamotisha watu kwamba tunahitaji hata tunapofanya uwekezaji tunafanya generation investing. Yaani unafanya uwekezaji leo kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Wewe hutaweza kunufaika nayo leo hii, lakini kile kizazi kinachokuja kitakuja kunufaika na hicho kitu.
Na hiyo ndiyo nguvu ya kufikiri kwa ukubwa. Na hata kwenye kitabu cha Nguvu ya Kufikiri kwa Ukubwa sura ya pili nimeeleza vizuri sana hili jambo. Na hiyo ndiyo nguvu ya kuwa na ndoto kubwa sana. Kwa hiyo kuwa na ndoto kubwa sana. Na hapa kwenye ndoto kubwa sana huwa napenda kusema kwamba uwe na ndoto kubwa kama vile utaishi milele, lakini ishi leo hii kama vile unaenda kufa kesho. Sasa swali langu kubwa siku ya leo ni kwamba ndoto zako kubwa ni zipi? Ni wapi unataka kwenda miaka 5 inayokuja? Ni wapi unataka kwenda miaka 10 ijayo? Kama ulikuwa bado hauna malengo na ndoto hizi kubwa, sasa ni zamu yako. Kaa chini, weka malengo haya, weka ndoto hizi kubwa ambazo unataka kuzifanikisha na anza kuzifanyia kazi. Na hiki ndicho kitu kinachonileta kwenye pointi namba 2, ambapo pointi yetu namba 2 ni kwamba bado hatujafika. Bado hatujafika kwenye kuzifanyia kazi ndoto zetu. Ndio kwanza kumekucha. Ndio kwanza tunaanza kuzifanyia kazi ndoto zetu kubwa tulizonazo. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa leo hii kwa sababu ndio kwanza kumekucha. Ndio kwanza tunaanza kuzifanyia kazi ndoto na malengo makubwa tulionayo. Ukweli ni kwamba kulinganisha na kile ambacho tayari sasa hivi umeweza kufanya na kile ambacho unapaswa kuwa umefanya ni bado sana. Na kwa sababu bado sana, pale utakapokuwa umeishia njiani, maanake nini? Maanake ni kwamba hilo wazo ulilonalo kichwani mwako, hiyo ndoto kubwa ambayo sasa tayari unayo, hayo malengo makubwa ambayo tayari unayo, hutaweza kuyafikia kwa sababu umeishia njiani. Na hiki ndicho kitu kinachowakwamisha vijana na watu wengi sana. Unakuta mtu anaanzisha kitu, anaanza kufanya kitu, lakini anafanya, anakutana na changamoto, anaishia njiani, anaacha kufanya, alafu anaenda kufanya kitu kingine, anafanya, anafika katikati, anakutana na changamoto, anaacha, anaenda tena kwenye kitu kingine. Sasa mwisho wa siku huyu mtu anakosa ubobevu, mwisho wa siku huyu mtu anakosa sehemu ya kusimamia. Lakini kama utachagua kitu kimoja, ukaamua kubobea kwenye hicho kitu kiasi kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kubobea kwenye hicho kitu kama wewe, ukawa na ubobevu wa hali ya juu, watu watakutafuta sehemu yoyote ile, na watu watakuwa tayari kukulipa kiwango kikubwa kwa sababu tu unajua, kwa sababu kuna kitu unacho ambacho watu wengine hawana. Na hiyo ndiyo nguvu ya kuwa na ndoto kubwa, lakini nguvu ya kuendelea kufanyia kazi malengo na ndoto kubwa zilizo mbele yako. Ukweli ni kwamba changamoto, as long as bado tunaishi, changamoto zipo, vikwazo vipo. Hamna siku ambapo itasema kwamba sasa yani leo sina changamoto, leo sina shida yoyote, leo hamna kikwazo chochote kipo mbele yangu, yani leo nimetulia tu. Watu wa namna hiyo, watu wanaweza kusema hivyo ni watu ambao wapo makaburini. Lakini sisi tunaoishi, hata tu kutembea bado ni changamoto. Hata njaa tu inakuuma, ni kikwazo, ni changamoto, ni tatizo. Unatembea unajikwaa, kutembea tu kwenyewe. Kwenye fizikia wanakuambia kuna friction force ambayo inakuvuta. Hivyo vitu vyote ni changamoto na lazima tuzivuke ili tuweze kwenda mbele, ili tuweze kuzifanyia kazi ndoto zetu na malengo yetu makubwa na tuweze kuyafanikisha. Na hiyo ndiyo sababu ya pili kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe pia haupaswi kukata tamaa. Sababu ya tatu kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa ni kwa sababu hatutaki kuwakatisha tamaa watu wengine. Wewe hapo ulipo kuna watu nyuma yako ambao wanakuangalia wewe kama role model wao, kama mtu wa mfano, mtu ambaye wanapaswa kuiga kwake. Sasa wewe unapokata tamaa, maanake kuna watu wengi nyuma yako unawakatisha tamaa. Na ukweli ni kwamba inawezekana hili jambo hulijui, lakini ukweli ni kwamba nyuma yako kuna watu wanaweza wasiwe wengi, unaweza kuwa ni mmoja, unaweza kuwa ni wawili, unaweza kuwa ni watatu, unaweza kuwa ni watano, lakini wanakuangalia wewe hapo, wanajifunza kwako, wanaona umepiga hatua. Inawezekana wewe unaona mbona mimi ni kawaida sana, lakini mbona mimi nipo chini, lakini kuna watu wanatamani kuwa hapo ulipo, wanatamani kufikia hivyo viwango ambavyo wewe umeweza kuvifikia. Wanafurahi sana kuona namna unavyopambana, namna ambavyo unaendelea kupambania malengo na ndoto zako kubwa, na wao wanatamani kwamba siku moja, yes, one day yes, na mimi lazima niwe kama huyu jamaa bwana, yaani na mimi lazima nitakuwa napambana kama huyu mtu. Sasa kwa sababu kuna watu hata kama sio wengi, lakini wanakuangalia wewe kama role model wao, kama mtu ambaye wanaweza kujifunza kwao. Inawezekana hawajifunzi mengi sana kwako. Inawezekana tu ni jambo moja, lakini wanalipenda na wanapenda namna unavyolifanya, na wao wangependa kuwa wabobevu kama wewe, wangependa kulifanya kwa ubora kama unavyolifanya wewe. Sasa utakapokuwa umeishia njiani, hawa watu unawacha wapi? Manake utawakatisha na hawa watu tamaa. Wataanza kuona kwamba huyu mtu wetu, huyu mwamba huyu tulikuwa tunamwamini ameishia njiani. Sasa sisi sasa itakuwaje? Kama huyu ameishia njiani, kama huyu amekata tamaa, sasa sembuse sisi. Kwa hiyo na wao watajikuta kwamba wanaishia njiani, watajikuta wanakata tamaa, watajikuta hawawezi kuendelea mbele kwa sababu wewe ndiye uliyewakatisha tamaa. Sasa pambania ndoto zako, pambania malengo yako, ili na hawa watu wengine waweze kuendelea kupata hamasa ya wao pia kuendelea kupambania ndoto na malengo makubwa walionayo. Kwa hiyo, moja ya sababu muhimu sana kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa ni kwa sababu hatutaki kuwakatisha watu wengine tamaa. Kuna watu wametuangalia, sio wengi sana, lakini hao hao wachache, kwa sababu wametuangalia, na kwa sababu hao watu pia kuna watu wao wamewaangalia, na kwa sababu wale walioangalia tena kuna watu wengine wamewaangalia. Manake nini? Tukikata tamaa sisi tutawakatisha hao tamaa, na wao watawakatisha wengine tamaa, na wengine watawakatisha wengine tamaa. Kwa hiyo tutajikuta kwamba hatujamkatisha tu mmoja tamaa au wawili tamaa, bali tumewafanya watu wengi sana nyuma yao na wao waweze kukata tamaa, waweze kushindwa kuendelea na malengo na ndoto zao kubwa, na mwisho wa siku tutakuwa tumelifelisha taifa kwa ujumla. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kuzipambania ndoto zako. Kuna watu wanaendelea kukufuatilia nyuma yako. Kuna watu ni mashabiki, shabiki nambari moja kabisa kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo usiwakatishe tamaa. Sababu ya nne kwa nini hatukati tamaa ni kwa sababu tunataka kuacha alama. Mwandishi mmoja Robin Sharma ameandika kitabu kinasema Who Will Cry When You Die. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho nashauri na wewe uweze kukipata. Halafu ni kitabu rahisi sana kusoma. Yaani kina kwa dakika 2 mpaka 3 unaweza ukasoma sura moja ukaimaliza. Kina sura 101, vitu 101. Lakini moja ya kitu ambacho mwandishi anasema kwamba ulipozaliwa watu walifurahi, watu walicheka wakati wewe ukiwa unalia. Hakisha unaishi maisha yako kiasi kwamba utakapokufa watu walie, wewe ukiwa unachekelea. Ni moja ya kauli yenye uzito mkubwa sana na inayotafakarisha. Inatafakarisha kwa sababu tunapozungumzia kwamba uishi maisha yako kiasi cha kuacha alama, kiasi cha watu kulia siku ambapo wewe utakuwa umeaga dunia, inatafakarisha sana. Huwa napenda kuambia watu kwamba Kuna watu, by the way, ni kitu ambacho nipo serious nacho kwamba mtu anapoaga dunia kwa kawaida ni kwamba huwa tunasema kwamba rest in peace, pumzika kwa amani, tukimaanisha kwamba huyu mtu sasa amepambana, amepambania malengo na ndoto zake kubwa. Mwisho wa siku huyu mtu ameaga dunia. Anapoaga dunia maanake nini? Sisi tunasema pumzika kwa amani, baada ya kuwa amepambana, amepambania malengo na ndoto zake kubwa. Sasa huwa napenda kuambia watu kwamba kuna watu wastahili kuambiwa pumzika kwa amani, kwa sababu muda ambao alipaswa kuwa anapambana alikuwa amepumzika. Sasa muda anaambiwa sasa pumzika kwa amani kwa lipi yani? Kwa sababu muda mwingi alikuwa amepumzika. Kwa hiyo tunapopambana kuhakikisha kwamba tunaacha alama, tunapopambana kuhakikisha hilo lengo, hiyo ndoto kubwa tunaifanyia kazi, manake nini? Manake tunapaswa kuhakikisha kwamba kila siku ya maisha yetu inakuwa ni siku ya kuendelea kupambana. Na mwandishi Robin Sharma anaposema kwamba ishi maisha yako kiasi kwamba utakapokufa watu waweze kulia wakati wewe ukiwa unachekelea, anamaanisha kwamba unapaswa kuacha alama. Sasa tunaachaje alama? Tunaachaje alama? Nadhani Robin Sharma amezungumzia vitu vinne kwenye hicho kitabu, ni kwa namna gani unaweza ukaacha alama. Kitu cha kwanza ni kuifanyia kazi ndoto yako kubwa katika namna ambayo itaendelea kuwepo na kuendelea kuwanufaisha kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Inawezekana ni biashara yako ikaendelea kuwepo kwa miaka mingi inayokuja. Nadhani hili hatuwezi kulizungumzia kwa undani kwa sasa hivi, lakini ni moja ya kitu au ni moja ya alama kubwa sana unayoweza kuiacha hapa duniani. Kwa mfano, tunaweza tukaona biashara nyingi sana ambazo zimekuwepo kwa mfano kwa vizazi vingi sana. Kwa mfano zungumzia kwa mfano leo hii watu tunapenda kwa mfano kinywaji kama Coca-Cola, kinywaji kama Pepsi. Ni taasisi au kampuni ambazo zimekuwepo kwa miaka mingi sana, zaidi ya karne tatu sasa, na bado zinaendelea kuwepo. Waanzilishi wake leo hii hawapo, lakini vitu walivyovianzisha bado vipo. Najua utaanza kuniambia sasa Pepsi, Coca-Cola, mbona unazungumzia brand kubwa sana? Yeah, anazungumzia brand kubwa lakini ambazo hazikuanza kwa ukubwa kama unavyofikiria. Kama umesoma, kama umefuatilia historia kwa mfano ya Coca-Cola, mwaka wa kwanza walivyotengeneza soda yao hiyo ya Coca-Cola, waliuza soda moja tu mwaka wa kwanza. Can you imagine that? Mwaka mzima wameuza soda moja tu, lakini leo hii wanauza kreti ngapi kwa siku? Ni swala la muda. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba acha alama kupitia ndoto yako kubwa, kupitia jambo lako kubwa ambalo unalo. Jambo la pili, unaweza ukaacha alama. Mwandishi Robin Sharma amezungumzia kupitia kazi za sanaa. Inawezekana kazi za sanaa, kwa mfano watu kama Picasso, wachoraji maarufu, kazi kama hizo hazifi. Ni kazi ambazo zinaendelea kuwepo kwa miaka mingi sana. Waimbaji, japo leo hii baadhi wameaga dunia. Mfano mwimbaji favorite kwangu Lucky Dube na wimbo wake ule wa Nobody Can Stop Reggae. Naupenda sana kwa sababu unazungumzia kutokuzuilika, kuto kukata tamaa. Nadhani nilistahili nianze nao hapa mwanzoni kabla ya kuanza hii session ya leo kwamba nobody can stop reggae cause reggae is strong. Sasa kazi za watu kama hao, watu hawa tayari wameaga dunia, lakini kazi zao bado zinaendelea kuishi. Alama ambayo wameiacha bado tunayo mpaka leo hii. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo mtu anaweza kuacha alama. Kwa hiyo na kazi za sanaa zipo nyingi sana. Hizo tu ni baadhi ambazo nimeweza kutolea mfano. Sehemu ya tatu ambapo unaweza kuacha alama, of course, ni kupitia uandishi wa vitabu.
Vitabu vinaishi kwa miaka mingi sana. Of course, uandishi wa vitabu ni almost kazi ya sanaa kama kazi nyingine za sanaa, lakini nimeiweka kama kipengele muhimu sana kutokana na upekee wa vitabu. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo unaweza ukaitumia kama sehemu ya kuacha alama. Watoto wako, wajukuu zako, vizazi na vizazi wataendelea kusoma na kunufaika na kile ulichokiandika. Kwa hiyo andika, ukipata nafasi ya kuandika, andika. Tenga muda hata dakika chache, na program nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia. Baada ya kuwa umefuatilia hiki kipindi mwanzo mpaka mwisho, hakikisha unanitafuta namba ya simu 0678 84 83 96 ili uweze kunufaika na hii program na wewe uweze kuandika kitabu chako mapema kabisa. Of course, sehemu ya nne, aina ya nne ya kuacha alama sitaizungumzia sana, ambayo mwandishi Robin Sharma amezungumzia, ambaye anasema kwamba of course ni kuzaa mtoto. Yeah, of course hiyo sitaizungumzia sana. Najua unajua. So tuendelee na sababu ya tano. Kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa? By the way, kwenye sababu ya nne nilizungumzia ule wimbo wa Lucky Dube, Nobody Can Stop Reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. 'Cause reggae is strong. Yeah, moja wimbo muhimu sana kwa sababu unazungumzia kutokuzuilika, kutokukata tamaa. Huwa najaribu tu kutafakari kwamba reggae ni aina fulani ya muziki ambapo of course vitu vingi ambavyo Lucky Dube amezungumzia kwenye ule wimbo ni almost viko sahihi kabisa tunavyozungumza leo. Kwa mfano amezungumza reggae in jail, reggae in church, reggae everywhere, reggae in the bedroom, reggae in the bathroom, everyone likes it. Kwamba reggae iko kila sehemu, jela, sijui kanisani, reggae nyumbani, reggae sijui wapi, na kila mtu anaipenda. Na leo hii ukifuatilia almost yale maeneo yote aliyozungumzia, reggae inachezwa kanisani, makanisani watu wanacheza sana reggae. Of course hawasemi ni reggae, lakini nature ya mziki ule wanaouimba upo kihivo. Majumbani kwetu tunapiga sana, sijui wapi, almost kwenye vyombo vya usafiri upo sana, kwa sababu haizuiliki. Hasa kama tu kitu kama hicho hakizuiliki, wewe mwenyewe unapaswa kutokuzuilika. Unapaswa kuhakikisha kwamba unapambania malengo na ndoto zako bila kukata tamaa na bila ya kurudi nyuma. Wewe mwenyewe usizuilike, ndoto yako kubwa haizuiliki. Mtu pekee anayeweza kuzuia ndoto yako kubwa, anaweza kuzuia mipango yako mikubwa ni wewe mwenyewe. Na sisi, mimi mwenyewe, wewe ndiye kikwazo nambari moja kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo unashindwa kufanyia kazi ni kwa sababu wewe mwenyewe umejiwekea kikwazo. Umejiamria kwamba huwezi kuvifanyia kazi na huwezi kuvifanikisha. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauzuiliki. Sasa kwa sababu unahakikisha hauzuiliki, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umechoma meli moto. Na hiki ndicho kitu kinacholeta kwenye pointi yetu hii ya tano, kwamba tumechoma meli zote moto. Sasa kwa sababu tumechoma meli moto, hatuna option nyingine ya kurudi nyuma. Dhana ya kuchoma meli moto ni almost ilianza karne ya 16, ambapo wapiganaji, kuna mpiganaji mmoja alienda na jeshi dogo tu la watu kama 400 kwenda kupigana na jeshi kubwa la watu zaidi ya 10,000. Wakasafiri kwa boti. Sasa walipofika eneo sasa kwenye uwanja wa vita, wametoka mbali kwa boti, na usafiri pekee wa kurudi walipotoka ni boti. Kamanda akachoma meli moto. Afa akawaambia wapiganaji, akawaambia wanajeshi, mnaona hizo meli zinaungua? Hii manake nini? Manake kwamba hatuwezi kurudi nyuma, hatutaweza kurudi tulipotoka isipokuwa tu tushinde vita. Tusiposhinda vita tunafia hapa.
Kwa sababu hatutakuwa na njia nyingine ya kuanza kutengeneza boti afu turudi kule, na tupo kwenye ardhi ya watu wengine. Kwa hiyo ni au tushinde vita, ili sasa baada ya vita tupate nafasi tutengeneze boti zetu nyingine tuweze kurudi tulipotoka, au la tufie hapa. Na lile jeshi la watu wachache, watu 400, liliweza kushinda vita dhidi ya watu 10,000 na zaidi, kwa sababu walichoma meli moto. Walijua ni au tushinde vita au tufie hapa. Hii ni moja ya sababu kubwa sana ambayo natamani na wewe uweze kuifahamu, kwa sababu usipochoma meli moto, manake ni nini? Manake unafika wakati, unafikia hatua ambapo sasa utarudi nyuma. Utakuwa unajua una sehemu ya kuangukia. Unajua huwezi kufanyia kazi malengo yako kwa sababu una backup nyuma. Kwa mfano labda una wazazi wako, huwezi kupambania sasa malengo yako, huwezi kufanya kazi kwa sababu unajua nikirudi tu nyumbani nitakula. Unajua nyumbani chakula kipo, wazazi watakupa unachokitaka. Kwa hiyo unajua kuna backup nyuma. Sasa unavyojua kuna backup, hata ujihangaishi, hata upambanii chochote, hata ufanyii kazi malengo na ndoto zako, kwa sababu unajua kuna backup. Lakini kama umechoma meli moto, utakuwa unajua wazi kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa tu kuhakikisha kwamba umepambania malengo na ndoto zako kubwa bila kurudi nyuma. Kwenye kitabu cha Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako nimeeleza sababu 15 kwa nini haupaswi kuwa na plan B. Hebu naomba hicho kitabu cha Jinsi ya Kuongeza Thamani Yako. Ya, kitabu hiki hapa. Kitabu kizuri sana hiki. Sura ya 12 ukurasa wa 172 nimeeleza sababu 15 kwa nini haupaswi kuwa na plan B. Plan B itakurudisha sana nyuma. Hebu ngoja nikusomee kidogo, sababu ukurasa wa 172 nikusomee kidogo. Tuko hapa ukurasa wa 172. Nimeanza hii sura kwa kusema hivi: kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 kulikuwa na utani ulikuwa unasambaa mtandaoni. Mmoja wa watu walitengeneza meme fulani hivi ambayo ilikuwa inamwonyesha waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa. Ilikuwa inasema kuwa kila mara unapaswa kuwa na plan B kama Lowassa. Amekatwa CCM asigombee urais, amehamia Chadema. Na sasa akishindwa kuingia Ikulu kwa tiketi ya Chadema, anahama nchi, anaenda kugombea Ivory Coast. By the way, mwaka huo pia Ivory Coast kulikuwa na uchaguzi. Kwa hiyo watu wakawa wanatoa tu utani kwamba endapo atashindwa kuingia Ikulu kwa tiketi ya chama cha Chadema, basi atahamia Ivory Coast agombee tu urais, kwa sababu always anakuwa na plan B. Sina hakika kama okay, sawa. Sasa nimeeleza of course mengi sana katika hiki kitabu, lakini kitu kikubwa ni kwamba haupaswi kuwa na plan B. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa hauna plan B, manake option pekee iliyo mbele yako ni au ushinde au ufe ukiwa unapambania malengo na ndoto zako kubwa. By the way, kama bado hujapata nakala ya hiki kitabu, hakikisha unakipata sasa hivi. Wasiliana na namba ya simu 0684 408 755. Fanya hivyo sasa hivi ili uweze kujipatia nakala yako. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho wewe mwenyewe ukipata utashukuru kwa yale ambayo yameelezwa humu. Moja ya sababu muhimu sana kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa ni kwa sababu tumechoma meli moto, tumeamua kusonga mbele na hatuna namna tutakavyorudi nyuma. Ni au tupambanie hizi ndoto kubwa mpaka zifanikiwe, au la tufe tukiwa tunazipambania. Ni hivyo tu, hamna kingine. Sababu ya sita kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa Ni kwa sababu tuna nafasi moja tu ya kuishi hapa duniani. Tuna nafasi moja tu ya kuishi duniani. Kwa hiyo tunapaswa kuitumia vizuri. Hatuji kupata nafasi hii tena. Hebu pata picha, umeenda kwenye tukio ambalo ni once kwenye maisha yako. Hutaki tena kupoteza muda, sijui kuanza kuingia Instagram. Hutaki tena, yani huhitaji, yani hapo nani yoyote. Ni mara moja unapata hiyo nafasi, au la hutaipata tena. Hebu chukulia kwa mfano moja of course ya opportunities ambazo ni mara chache kuzipata. Kwa mfano, umepata nafasi ya kukaa meza moja na rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa utafika pale utaanza, ngoja niingie labda Instagram kidogo nione na mtu ka comment nini kwenye ile picha niliyoiweka. Ngoja nipige kwanza, nipige picha kwanza ili nitupie kwenye mitandao. Hapana, concentration yote inakuwa pale, mazungumzo yote yanakuwa pale, na mambo yote unayofanya yanakuwa pale. Kwa hiyo zingatia hili. Tuna nafasi moja tu ya kuwepo hapa duniani, na tunahitaji hii nafasi tuitumie kwa ukamilifu wa hali ya juu sana. Tuishi maisha yetu vizuri sana, tufanye kazi, tufanyie ndoto, tufanyie yale tunayopaswa kuyafanyia kwa ufanisi wa hali ya juu, bila ya kurudi nyuma, bila ya kukatishwa tamaa na kitu chochote, kwa sababu hii ndiyo nafasi yetu. Huu ndio muda wetu wa kujidai. Hatuna nafasi nyingine kama hii hapa, na kwa sababu hamna nyingine, lazima tu tuitumie vizuri. Na hiyo ndiyo sababu ya sita, kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe pia haupaswi kukata tamaa. Sababu ya saba ni kwamba tunajua vikwazo ni sehemu ya maisha. Of course, vikwazo haviishi. Matatizo, changamoto ni vitu ambavyo haviishi. Tunavyo na tunaendelea kuwa navyo, vitaendelea kujitokeza kila mara, lakini sisi tutaendelea kuwepo kwa siku nyingi sana. Mwandishi mmoja ameandika kitabu kinaitwa Tough Times Never Last, But Tough People Do. Nyakati ngumu huwa haziishi, ila watu wagumu kama mimi na wewe hapo ndio ambao huwa tunaishi milele. Tunaishi milele kwa sababu ya ule ugumu wetu katika kupambania malengo, ndoto na vitu vikubwa vilivyo mbele yetu. Kwa hiyo nyakati ngumu mara zote zipo. Moja ya vitabu vyangu vya mwanzo kabisa kuandika ni kitabu cha Nyuma ya Ushindi. Kuna kushindwa, kushindwa, kushindwa. Kitabu mpaka leo hii kipo. Ni moja masterpiece ambayo unapaswa pia kuisoma. By the way, ni kitabu kimeeleza mambo makubwa sana, kwamba nyuma ya ushindi wowote ule kuna kushindwa, kuna changamoto, kuna vikwazo, lakini hatuishi njiani. Hivi vitu tu vinapita, na sisi tunapaswa kuendelea kuwa wagumu kwa sababu yajayo yanafurahisha. Nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ulifahamu hilo, vikwazo ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Sababu ya nane, kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa, ni kwa sababu hatutaki kuja kujutia siku moja. Of course, kuna tafiti nyingi, tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na zinaonyesha kwamba moja ya majuto makubwa ambayo watu huwa wanajutia ni kwa sababu hawakuchukua hatua, hawakufanyia kazi ndoto na malengo waliokuwa nayo, hawakufanyia kazi vitu vikubwa vilivyokuwa ndani yao. Na kwa sababu hiyo watu inafikia sasa kwenye kile kitanda, sasa mtu anaelekea kufa, anaanza kujutia vile vitu ambavyo hakufanya. Hili jambo halipaswi kutokea kwa upande wako.
Bado una nafasi ya kutosha ya kuhakikisha kwamba unapambana na unafanyia kazi kila kilicho ndani ya uwezo wako, kiasi kwamba utakapofika huo wakati unafurahi, una smile, unatabasamu kwa sababu umekamilisha yale ambayo umeweza kuyakamilisha. Nadhani kuna nukuu moja nadhani kwenye Biblia, nadhani ni Paulo anasema kwamba nimeumaliza mwendo, nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Nadhani ni maneno fulani hivi ya kishujaa. Of course japo yapo kibiblia labda na wengine wanachukulia kidini zaidi, lakini ni maneno ya kishujaa kwamba mtu inafikia hatua anasema kwamba nimeumaliza mwendo, nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Kwamba sasa yale yote aliyokuwa anapaswa kuyapambania ameyapambania, then what? Hana kitu chochote cha ziada ambacho hajaweza kufanyia kazi. Sasa sisi wenyewe katika kile kitu tunachohitaji kufanya, hatuhitaji kuwa kina Paulo, tunahitaji kuwa kina sisi hapa, tunahitaji kuwa wewe mwenyewe. Mimi nahitaji kuwa Rweyongeza, na wewe unahitaji kuwa wewe mwenyewe, John, Musa, sijui nani. Kuwa wewe mwenyewe, ishi vile unavyotakiwa kuishi, pambania yale unayopaswa kuyapambania tu. Wewe achana na hayo mambo ya watu wengine, yale yanayokuhusu wewe tu. Alafu itakapofika huo wakati, itakapofika hiyo hatua, wewe mwenyewe utaweza kusema kwamba nimepambania yale niliyokuwa nayapambania, nimeyafanyia kazi kadri nilivyokuwa napaswa kuyafanyia kazi, na sasa naweza nikapumzika. Sina kitu chochote nimebakiza ambacho nilipaswa kukifanyia kazi na sijakifanyia kazi. Kwa hiyo utakuwa huna kitu chochote kile cha kujutia. Ngoja nikwambie kitu. Moja ya mazungumzo yangu favorite kabisa, huwa napenda kufanya mazungumzo na wazee, watu ambao wamenizidi umri, watu ambao wamekula chumvi nyingi zaidi ya nilivyokula mimi hapa. Na huwa napenda kuuliza sana maswali. Na moja swali ambalo wanauliza ni namna walivyo spend ujana wao. Na huwa napenda kuuliza kwamba hivi kwa mfano ukipata nafasi ya kurudi kwenye ujana wako utautumiaje? Ni kitu gani cha tofauti ambacho hukukifanya kwenye ujana wako lakini unatamani sisi vijana tuweze kukifanyia kazi, au ungekuwa unarudi kwenye ujana wako ungekifanyia kazi? Hebu jaribu kuwauliza swali kama hili hapa. Utapata mambo mazuri sana, na hayo mambo ukiweza kuyafanyia kazi kwa upande wako pia yatakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa hiyo hatukati tamaa kwa sababu hatutaki siku moja kuja kujutia. Ngoja nikwambie kitu. Vitu vingi ambavyo leo hii labda unaona ni vikwazo vikubwa sana, vinakukatisha tamaa, vinakurudisha nyuma, kuna siku utaviangalia vitaonekana kama sio kitu. Yaani vitaonekana ni very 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 minor sana. Na ukweli ni kwamba kadri unavyopanda ngazi kuna vikwazo zaidi vinazidi kujitokeza. Leo hii kwa mfano unapata tu vikwazo, unakata nani vikwazo ukiwa labda na vihela tu kidogo, 100,000, 50,000. Ukipata mamilioni ya hela, vikwazo zaidi vinakuja, vinakuwepo. Kwa hiyo lazima ujifunze kuvuka hivi vikwazo ili uweze kwenda hatua inayofuata. Ngoja nikwambie kitu. Kama leo hii kuna kitu kinakukatisha tamaa kwa sababu labda kinaonekana ni kikubwa, jua kwamba wewe bado hujawa mkubwa kuliko hicho kitu. Na unachohitaji wewe sasa uwe mkubwa kuliko hicho kitu ili uweze kuendelea mbele. Yaani tukichora mstari tukaweka 0 1 2 3 4 straight line, tukaweka 0 mpaka 10. Sasa kama wewe kwenye maisha yako, uelewa wako, ufahamu wako na mambo unayofahamu upo ngazi ya 5, kitu ambacho kipo ngazi, kikwazo ambacho kiko ngazi ya 8 kitakusumbua sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba muda mwingine unafeli, unashindwa kukishughulikia kwa sababu wewe bado upo kwenye ngazi namba 5.
Unachohitaji ni kuongeza maarifa zaidi, ni kuendelea kujifunza zaidi ili uwe katika ngazi ya juu, ili hivi vikwazo vidogo visikukwamishe. Sijui unanipata? Kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho unakiona ni kikubwa, jua bado wewe kuna sehemu bado ni mdogo. Inawezekana ni kimaarifa. Kwa hiyo unahitaji uwe mkubwa kimaarifa. Unakuwaje mkubwa kimaarifa? Kwa kuendelea kujifunza, kwa kuendelea kusoma hivi vitabu mara kwa mara. Soma vitabu, yani it's like vitabu viwe sehemu ya maisha yako. Kilala ukiamka, sehemu yote pale kuwa na kitabu. Ukiona kuna kitu bado kinakushinda, kuna changamoto ambayo inakurudisha nyuma, jua bado wewe ni mdogo. Inawezekana ni mdogo katika namna yako ya kufikiri. Badili fikra zako, badili maisha yako. Of course, hiyo ndiyo sababu ya 8 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa. Ni kwa sababu hatutaki kuja kujutia siku moja. Sababu ya 10 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa ni kwa sababu hatutakuja kukumbukwa kwa kukata tamaa. Hatutakumbukwa kwa kukata tamaa kwamba jamani, tulikuwa na ndugu yetu alikata tamaa, alafu tunakukumbuka kwa hilo. Hamna kitu kama hicho. Tutakumbukwa kwa vile vitu tulivyovifanya, na vitu tulivyovifanya manake hatukukata tamaa, ndio maana tuliweza kuvifanikisha. Chukua mtu yeyote yule kwenye historia, anakumbukwa kwa sababu hakukata tamaa. Na hapa nianze na mfano wa karibu kabisa, Mtanzania mwenzetu John Stephen Akhwari alivyoenda kwenye mashindano ya marathon mwaka 68, katikati ya mashindano akaanguka chini, mguu kaumia, akawa ameshindwa kuendelea na mbio. Watu wengine wote wakakimbia wakamaliza mbio, lakini yeye hakurudi nyuma, akaendelea kidogo kidogo anatembea. Can you imagine? Ukiangalia video yake, nadhani video yake ipo YouTube, iko available, unaweza ukaitazama. Baada ya hapa andika John Stephen Akhwari utaiona. Na moja kitu utakachokiona ni kwamba nyuma yake kuna gari, ambulance. Ambulance wanamwambia panda kwenye gari, umeumia. Wewe unastahili kupanda kwenye gari ili tuweze kukufikisha kule uweze kupata matibabu. Yeye anasema no, nifunge bandage, mimi naendelea kukimbia. Of course, in fact alikuwa akimbia, alikuwa anachechemea kwa kutembea, lakini saa moja baada ya watu wengine wote kuwa wamemaliza mbio, yeye ndipo anatokea kwenye finishing line. Vyombo, yani almost hata vyombo vya habari walishaanza kutoka, tuzo zilishatolewa, watu wote wameshaondoka, yeye ndiyo muda ule anaanza kutokea. Wale wachache waliokuwepo sasa ndio wow, huyu mtu ndiye ana nani. Vyombo vya habari sasa ndio vinaanza kutumwa ili kwenda kurekodi tukio hilo. Huyu mtu ambaye ameanguka, ameumia, then baada ya saa moja ndiye anakuja kujitokeza. Na kitu kikubwa ambacho leo hii John Stephen Akhwari anakumbukwa, sio kwa sababu alimaliza zile mbio akiwa mtu nambari moja. Of course alimaliza akiwa wa mwisho, hilo linajulikana. Sio kwa sababu alipata tuzo yoyote siku hiyo, aliondoka kapa pale. Lakini kitu kikubwa ambacho kimebaki kwenye kumbukumbu za wanamichezo wote popote pale duniani ni kwa sababu hakukata tamaa, ni kwa sababu hakurudi nyuma. Na baada ya kuwa amemaliza mbio zake, waandishi wa habari wachache waliokuwa wamebaki walikuwa na shauku ya kujua kwa nini huyu mtu hakukata tamaa. Jibu alilowapa natamani ni jibu ambalo kila Mtanzania leo hii angeweza kulifahamu. Aliwaambia kwamba sikutumwa kutoka zaidi ya maili 5,000 kuja kuanza, nilitumwa kuja kumaliza. Very inspiration. Yaani mpaka leo hii linatupa hamasa kubwa sana kwamba Sijatoka huko, sijaanza hiki kitu tu ili mradi nimeanza, bali natakiwa nimalize hiki kitu. Kwa hiyo muda wowote ule unapojisikia kama kukata tamaa, jiambie kwamba sipo tu hapa kuanza, sikuanza tu ili mradi nimeanza. Nilianza kwa sababu hiki kitu kuna sehemu natakiwa nikifikishe. Nilianza kwa sababu hiki kitu natakiwa nikifikishe mwisho. Na hiyo ndiyo sababu ya 9 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa. By the way, kama bado hujasoma kitabu changu cha Nguvu ya Kuchukua Hatua ya Kwanza na kwa nini unapaswa kumaliza kile ulichoanza, huu ndio sasa muda mwafaka. Hakikisha unajipatia nakala na kuipata ni rahisi sana. Namba ya simu ni 0684 408 755. Jipatie nakala yako sasa hivi, utanishukuru kwa siku zinazokuja. Okay, tunaendelea na sababu ya 10 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe pia haupaswi kukata tamaa, ni kwa sababu hatuna uoga. Myles Munroe anazungumza mara kwa mara kwenye vitabu vyake mbalimbali na kwenye mazungumzo yake kwamba sehemu yenye utajiri mkubwa sio kwenye machimbo ya madini, sio kwenye viwanda vya gesi huko Urusi, sio kwenye machimbo ya almasi na dhahabu Afrika Kusini. Sehemu yenye utajiri mkubwa haiko mbali na wewe ulipo sasa hivi, na sehemu hiyo ni makaburini. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu huko ndipo walipolala watu waliokuwa na ndoto kubwa za kuanzisha biashara. Huko ndipo walipo watu waliokuwa na ndoto kubwa za kuanzisha vyuo, watu waliokuwa na ndoto za kufanya makubwa, watu ndoto za kuandika vitabu, ndoto za kufungua migahawa mikubwa sana, lakini hawakuwahi kuziweka katika uhalisia. Kwa sababu hiyo walikufa na hizo ndoto. Na sababu kubwa kwa nini watu hawafanyii ndoto kubwa, malengo makubwa ni nini? Kwa sababu ya uoga. Of course, moja ya somo la awali nilishaelezea hili, namna ya kuondokana na uoga, lakini leo hii nataka nikwambie kwamba hatukati tamaa na haturudi nyuma kwa sababu hatuna uoga, hatuogopi kitu chochote, hatuna wasiwasi na mtu yeyote. Ngoja nikwambie uhalisia kuhusiana na huo uoga ulionao. Asilimia kubwa ya watu wanaoogopa wanakuogopa wewe hapo. Wakati wewe unafikiria hawa watu wananifikiriaje, na wao wanafikiria wewe unawafikiriaje. Asilimia nyingine ya watu hata hawajali kuhusu wewe. Umefanya hujafanya, ni kwa sababu yani hawajali, wako busy na mambo yao. Asilimia chache wanakufuatilia, wanafuatilia maisha yako, wanataka kujua unafeli wapi, wacheke. Sasa wale wachache wanaofuatilia maisha yako ili wapate cha kusema, manake hawana kazi. Sasa wewe unapaswa kuwapa kazi bila uoga. Kazi yako ni kuwapa kazi ili wapate kitu cha kufuatilia. Na unawapaje kazi? Unapambania malengo yako bila kurudi nyuma. Kwa hiyo wape kazi, usiogope, wape kazi. Uoga utakuua endapo hutafanyia kazi malengo na ndoto zako. Nadhani kuna usemi maarufu sana wa kihenga unasema kwamba uoga wako ndio umaskini wako. Nadhani usemi mwingine wa kuongezea hapo ni kwamba uoga utakuua usipofanyia kazi malengo, usipofanyia kazi ndoto zako kwa sababu ya uoga, uoga utakuua. Uoga utakuua. Anza kufanyia kazi malengo na ndoto zako bila uoga wowote. Na hapa hili ni somo zima na somo kubwa sana. Najua nishalieleza siku za nyuma, na pengine nikipata nafasi siku zinazokuja nitalieleza tena kwa undani zaidi. Lakini kuna vitu vingi sana, vitu vingine ambavyo Tunakuwa na uoga navyo, tunakuwa na wasiwasi navyo, tunaogopa kuvifanyia kazi, ni kwa sababu tu ya fikra zetu au kwa namna ambavyo sisi wenyewe tumeweza kujiweka. Nimehitimu chuo, si nikifanya kazi ya kuuza genge nitaonekanaje? Mimi na shahada yangu. Then hicho kitu kinaanza kutengeneza uoga. Ninalipwa mshahara mrefu kidogo, sasa nikianza kuuza mkaa, yani haikaikai sawa hii, then inatengeneza kitu fulani. Kwa mwisho wa siku unajuta kwamba huwezi kuchukua hatua kwa sababu ya self-imposed fear, uoga ambao wewe mwenyewe unautengeneza. Sasa anza yani ifikie hatua yani uanze kuona vitu kama tai. Unajua tai anaonaje vitu? Tai akiwa kule juu kabisa, yani vitu ambavyo pengine vinaonekana kama changamoto, kama vikwazo, yeye anaviona tu kama sisimizi. Vitu vikubwa kabisa, lakini kwa tai vinaonekana kama sisimizi. Hebu sisimizi ukimuona ni nini kinakuja kwenye akili yako? Na ni wazi kwamba uweze kumuona, yani kitakuwa ni kitu cha kuchekesha kwamba umemwona sisimizi unatimua mbio, kisigino kinagonga huku kabisa, yani itakuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni sisimizi, ni kitu kidogo sana. Sasa ifikie hatua vitu ambavyo vinakuogopesha uanze kuviona kama sisimizi, uanze kuchukua hatua bila uoga na bila kurudi nyuma, na utagundua asilimia kubwa sana ya uoga upo kiakili zaidi kuliko uhalisia, na kuweza kubadili fikra zako. Nadhani hiki ni kitu ambacho nakirudia mara kwa mara. Badili fikra zako, tabadili maisha yako kwa ujumla. Na hiyo ndiyo sababu ya 10 kwa nini hatukati tamaa na kwa nini wewe haupaswi kukata tamaa. By the way, nililenga hili somo, hili darasa liwe la exactly saa moja. Mpaka hapa ninavyoongea zimebaki dakika 8. Sitaweza kuendelea na sababu 5 zilizobaki. Taziandalia kipindi chake kama sehemu ya pili ya hiki kipindi, ambapo nitaeleza kwa undani zaidi kuhusiana na hizo sababu 5 zilizobaki ili uweze kupata somo ambalo limekamilika. Lakini kumbuka, hili saa letu moja tumelitumia na limekuwa ni saa letu lenye manufaa makubwa sana. Tumeziona sababu 10 mpaka sasa hivi. Kwa nini haupaswi kukata tamaa na kwa nini unapaswa kuendelea mbele kufanyia kazi malengo yako na ndoto zako kubwa zilizo mbele yako. Hii ni zaidi ya masterclass. Hii ni zaidi ya kozi. Kieleza mambo ya muhimu sana ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu ya kila siku na namna ambavyo unaweza ukayavuka ili uweze kuendelea mbele zaidi. Wito wangu mkubwa kwako ni kwamba usirudi nyuma, usikate tamaa, usiishie njiani. Bado kuna watu wanakuangalia nyuma yako, na hawa watu hawatapenda kuona kwamba wewe umekata tamaa, umerudi nyuma na sasa umeshindwa kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa ulizonazo. Tafadhali sana, endelea kupambania kazi na ndoto zako kubwa. By the way, ningependa kusikia jambo moja au mawili kutoka kwako kuhusiana na hili somo ambalo nimeliwasilisha kwako siku ya leo kwa kina. Nipate mrejesho wako wa nini hasa kimekugusa na nini hasa umependa kutoka kwenye hili somo la siku ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kwa namna ulivyoweza kufuatilia hili somo mwanzo mwisho. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Unaweza ukaendelea kufuatilia mafunzo zaidi Hapa hapa YouTube kwenye hii channel, hakikisha umesubscribe na waambie na rafiki zako. Lakini pia kwenye blog ya Songa Mbele, huko kuna makala zaidi ya 2000 na nyingine nyingi zinazidi kuja, na kuitembelea ni rahisi sana. Ingia Google, andika www.songambele.co.tz. Utapata mengi sana, utajifunza mengi sana na tutazidi kuwa wote kwa ukaribu. By the way, nina kitabu nakitoa bure kabisa. Nakitoa bure. Kinaitwa Maajabu ya Kusoma Vitabu. Utakumbuka kwenye moja point nilizungumzia umuhimu wa kusoma vitabu. Kipate tu sasa hivi. Ingia Google, andika www.songambele.co.tz/zawadi. Ni zawadi yangu kwako na ni zawadi naitoa kwako siku ya leo. Asante sana, uwe na wakati mwema.